Mpenzi mtazamaji wa KSTV, karibu, na kwa namna pekee pia tukukaribishe leo, na tuko na kitu tofauti kiasi. Tunahitaji kuwasaidia wale ambao wana ndoto za kuwa wajasiriamali kwenye safu nzima ya ufugaji wa kuku, lakini mara kadhaa pia tumekuwa tukipokea malalamiko, na leo hii tumefunga safari kuelekea katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, kwenye eneo linaloitwa Jumbi, shehia ya Jumbi hii, Jumbi juu Kilimani. Na tunakutana na mmoja kati ya wafugaji. Kikubwa tunataka tujifunze juu ya namna nzuri ya ufugaji wa kuku. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo pia inabidi wafugaji waweze kuyafahamu vizuri tangu unapochukua kifaranga chako na kuanza kukikuza katika safu nzima ya kutengeneza huu mradi wa kuku. Lazima uwe na eneo ambalo litakuwa na hewa ya kutosha. Walio wengi kwa siku hizi pia wanajaribu kutumia eneo dogo kwa ajili ya kuwa na mifugo wengi. Cha kwanza, lazima utengeneze cage nzuri ambayo itaweza kuwa na ventilation ya kutosha, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kupokea hewa ya kutosha kwa ajili ya vifaranga wako. Lakini kitu cha pili, lazima uzingatie sana safu nzima ya joto la kutosha, manake ndani ya hiyo eneo ambalo utakuwa umewaweka vifaranga wako lazima uhakikishe pia kuna joto la kutosha, kwa sababu vifaranga vinahitaji joto la kutosha pia. Jengine ambalo ni muhimu zaidi, uhakikishe vifaranga hivi vinakula masaa 24, manake chakula na maji visipungue. Na niombe tu kuelezea kiasi kwenye safu nzima ya chakula. Ambapo mahali ambapo wanafeli wafugaji ni kwenye eneo la kuwapatia chakula. Chakula unapowapatia hakikisha unawapa kwenye mintarafu ambayo watakuwa hawagombani. Manake chombo chako ambacho unawapea chakula jitahidi kiwe kikubwa na ikiwezekana viwe vingi ili vifaranga wasiweze kugombania. Cha pili, hakikisha unawapatia maji ya kutosha kwa wakati na uzingatie sana safu nzima ya dawa, lakini pia chanjo kwa vifaranga vyako husika. Ni baadhi tu ya mambo muhimu ya kuzingatia wakati unaanza kujiandaa kwenye safu nzima ya ufugaji. Ukiangalia vifaranga hivi kwa sasa vina takriban wiki 3 kuelekea ya 4, na kwa mujibu wa taarifa tulizonazo hapa, mara baada ya kufikia wastani wa wiki 4 kwenda ya 5 vitabadilishwa eneo, kwa maana ya kutolewa kwenye cage na vitakwenda kuwekwa kwenye eneo kubwa zaidi ili viweze kuendelea na maisha mengine. Na leo tumeamua tuanze tu hapo, lakini tutakuwa na taarifa nyingi zenye mwendelezo juu ya namna ambavyo unaweza ukafanya ufugaji wenye tija. Shukran, na tukuombe tuendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa KSTV. Asante na karibu tena.